Watu wengi hufikiri matatizo mengi wanayokutana nayo katika maisha yanasababishwa na hali yenyewe husika. Jambo hili imepelekea kuwa baadhi ya watu kuamini kuwa ndoa au muunganiko wa kimahusiano kati ya mwanamume na mwanamke kuna matatizo mengi sana wanakutana nayo. Sam Opeche ni mwandishi wa vitabu ambaye amebobea katika masuala zima ya mahusiano. Katika kitabu chake cha Don't Get Married Until You Are Single amejaribu kujibu hoja hii. Anasema kuwa hakuna ndoa au muunganiko wa mahusiano wenye matatizo isipokuwa wanandoa husika walioingia katika uhusiano huo. Kumbe matatizo hayapo katika ndoa, matatizo hayapo katika uhusiano, ila watu wanaojenga uhusiano husika ndio wenye matatizo. Utakubaliana na mimi kama ambavyo watu hukaa chini na kutafakari namna ya kujenga gari mpya na nzuri yenye muonekano mzuri yenye kuvutia watu wengi, ndivyo wanandoa au watu wenye mahusiano wanaweza kukaa chini na kujadili namna gani ya uhusiano wao wataujenga wenye kuvutia na wa kuleta furaha. Kumbuka, ndoa haina furaha, mahusiano hayana furaha, ila watu wanaohusiana wanaweza kuweka furaha katika ndoa yao. Ninachomaanisha ni hiki: kila kitu huanza akilini, kila kitu hufanywa katika maamuzi. Amua kuleta furaha katika ndoa yako, amua kuleta furaha katika mahusiano yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Lakini pia tuandikie hapo chini kuwa umejifunza kitu gani katika somo la leo.